Kama tunatamani finali yetu ya hiyo Simba na Yanga. Kwa kaka, sisi hakuna mashabiki sasa hivi wanatamani Yanga kama mashabiki wa Simba. Kweli kabisa. Tunataka tukamzaishe kwenye ngao ya jamii na huyu kocha wao Angel Gamondi.
Anaitwa Mikel Angel Gamondi.
Gamondi tunamhitaji huyo tukamuonesha.
Argentina.
Tunataka
Tuone vita Argentina Amerika Kusini pale Tanga.
na Brazil. Yeah, tunataka pale Mkwakwani Tanga pale tukamkaribisha kwamba hii ndio Tanzania na hii ndio NBC Premier League. So welcome to the show of welcome to the NBC Premier League show. Yeah, kwa hiyo tunatamani afike finali na sisi tufike finali tukutana Yanga na Simba pale Mkwakwani. Bro,
Sababu kila mtu anacheza mechi moja basi.
Bro.
Inawezekana.
Bro. Bro. Weka rekodi hiyo.
Unasema?
Nakwambiaje? Hifadhi hichi kipande.
Mlitamani ujue kwenye FA alafu Azam kama akaja akaingiza nini?
Nakwambiaje?
Azam akazuia hiyo.
Hata huyo Azam tuna kisasi naye msimu ujao.
Mna?
Yaani nimekwambia kama hujabahatika kumfunga Simba msimu uliopita, basi unatakiwa ukaoge maji ya kidimbwi.
Azam huyu ambaye msimu uliopita wale wachezaji wake ambao walikuwa hatari mlitajwa pale, mnamtaka Sospeter Bajana, wamemwongeza mkataba. Walitajwa wale upande wa pili wanamtaka James Akaminko, amebakishwa pale. Wakina Kipre Junior, kina nani, wote wamebaki pale. Bado ameongezeka mwamba anaitwa Sila the Killer, Jibril Sila ameongezeka pale, Faila Sofi, Faisal Salum Abdallah. Nyewe Azam hii ya msimu ujao mnataka kuichukulia poa?
Kaka, siongee mengi. Huyo Faisal ashakuwepo Yanga na tukamfunga naye yuko ndani ndani. Ashapigwa goli 4 kama ngoma amekaa. Mwamba Lusaka anazungusha kama chapati anavyotaka, kama chapati kuna kikaango, kama zile chapati za baga za Tanga, si unajua. Kwa hiyo huyo sijui Jibril.
Kutoka Raja, kutoka Raja huyo.
Raja wapi? Huyo Jibril wewe umeona wapi Jibril akicheza?
Sasa mimi nikisema nimemwona wapi nitakuwa naonea.
Yaani iko hivi, nikupe za Cuba.
Kwa sababu yule kwanza ni mchezaji wa timu ya taifa ya Gambia chini ya umri wa miaka 23.
Kaka niko hivi. Bado waambie tu watu. Jibril Sila mimi binafsi namfahamu vizuri.
Usiniambie.
Yeah, namfahamu vizuri na Raja ameshindwa kuingia kwenye mfumo kwa sababu ya kiwango chake sio cha Raja. Na ndio maana Raja akaamua kumtoa kwa mkopo. Alikwenda kwa mkopo then akarudishwa Raja, Raja akawa hana msimu ujao hawana mpango naye, ndio maana wameamua kumuuza, unanielewa? Na kama unataka kuamini hilo, tumecheza na Raja mechi mbili home and away. Ushawahi kumsikia jina la huyo Jibril Sila?
Sio wachezaji wetu
Tulia kwanza. Kuna ulishawahi tumepigwa goli 3 hapa na Raja mechi ya CAF Champions League. Kikosi ambacho chakuja cha watu 28. Jina la Raja la Jibril Sila uliona?
Asikukagua kama
Mimi ndo nakupa sasa, hakuwepo. Mechi ya pili kule hakuwepo hata benchi. Maana yake huyo tuseme ni Mwarabu koko. Kama ni Mwarabu, na basi Mwarabu koko. Kama nakwambiaje ni mfano. Kama ni Mwarabu, maana yake sio Mwarabu pure, ni Mwarabu koko. Na kama ni Muhindi, ni Mbaniani. Unaona vizuri? Wale Wahindi wa kusini, wale Wahindi wa kaskazini, wale Wahindi weusi. Ndio huyu anaitwa Jibril Sila. Ni deep play.
Asumbui huyo Jibril Sila.
Tunasema ni form of playing ball. Ni kama Kipre Junior. Ni kama Kipre
Lakini anapokuja kuongeza vitu pale kwenye kikosi cha Azam, si mnaona mambo atakuwa.
Mimi nimemfuatilia YouTube, nimemfuatilia kwa alikokuwa, namna ya touching balls, receiving, hata dribbling yake ukiangalia ni Kipre Junior. Ukiangalia namna ambavyo anajiposition, namna ambavyo anafanya mashambulizi, namna ambavyo anapiga chenga, ile comfortability zone anayoitengeneza yeye ni Kipre. Unaelewa? Na vitu vichache sana vinaingia kwa TFC Evans. Yaani umo umo. Kwa hiyo wamemsajili mchezaji wa kaliba yao. Na sio mchezaji, na labda nikwambie kitu. Azam ni nafasi ya Azam inajulikanaga. Huwa ni nafasi ya tatu.
Kwani Azam kwenye taifa hili amekosea nini?
Kaka, Azam akichukua ubingwa msimu ujao, njoo chukua milioni 1 hapo ofisini.
Sogeza karibu. Sogeza karibu. Nikisogeza karibu. Kaka umesema?
Azam akichukua ubingwa msimu ujao, njoo chukua milioni 1.
Ba, milioni 1 unajua ni majiwe 10 ya.
Hawezi kuchukua ubingwa. Azam ni timu inayokamia timu kubwa. Itacheza na Simba itatoa draw. Itakwenda Mbeya City itapiga goli 3. Hiyo ni timu. Itacheza na Yanga itatoa 1-1. Itakwenda na Namungo itapiga goli 2-0.
Alisema Fiston Mayele Azam wanakamia.
Ndio timu ya Azam hiyo.
Lakini Zaka alisema kwamba sio kweli.
Zaka nani? Zaka sina linda brand reputation ile. Unaona nzuri? Alinda brand. Sasa unafikiri Zaka ataiponda Azam? Ataenda kula wapi? Sasa kwa hiyo madhaifu ya Azam tunakwambia sisi. Angalia, nikupe mfano. Angalia mechi iliyopita, mechi ya NBC Premier League. Azam amechukua point 4 kwa Simba. Ametoka kucheza na Simba sisi. Kaenda Mbeya kagongwa.
Sasa.
Sio kakutana na Prison kafa kafa. Upo. Hiyo ndio Azam.
Hana maajabu.
Nasikia pia mnasema ile pia fainali ile kache Yanga amecheza kule Monani.
Wewe fikiria, sikia.
Algeria, akaja akaenda akafanya paredi.
Yanga Yanga imecheza miji 8, miji 4, siku 10, mechi 10, mechi 8, miji 4, siku 10, mechi 8. Lakini amekuja kupata matokeo dakika ya 15 tu kashapigwa mtu fainali ya obvious ya kuiona FA ya msimu huu. Kuna fainali pale.
Bana, leo tunazungumza ni mwezi Julai. Tuna mwezi mmoja mbele kwenda kuanza kwa msimu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Tumezungumza mengi hapa. Hebu nipangie walau top 5 yako ya msimu ujao namna unavyoiona. Afu hii tutahifadhi, tutakuja tutapandisha, lakini tutaitumia baada ya msimu kuisha 2023 2024.
Namba 1 pale ni Simba Sports Club.
Mnyama mkali wa mwituni.
Namba 2 pale ni Young African.
Young Africans.
Namba 3 Azam Football Club. Namba 4 ni Singida Fountain Gate. Namba 5 ni Geita Gold.
Hizo.
Yeah.
Mnyama mkali wa mwituni, wananchi Yanga Afrika, wanalambalamba Azam FC, wanakuja The Big Stars kwa maana Singida Fountain Gate, alafu walima wachimba madini kutoka Geita.
Hiyo ndio top 5 yangu.
Bwana, shukrani sana. Tutakutana baada ya msimu.
Kila heri.